Mara ya kwanza nikiwa kidato cha kwanza nilikuwa nasikia vizuri, so mwingiliano na vitu vilikuwa vingi sana. Mwingiliano wa umeona, nilikuwa napenda sana kupiga story. Kwa sasa hivi at least usikivu wangu umepungua, at least naachana na story na najikita zaidi kwenye masomo. Kwa ndo maana faulu. Kwa sasa hivi masomo yanayofanya vizuri zaidi ni masomo ya sayansi. Masomo ya sayansi kama mathematics, jiografia, kemia, fizikia na biolojia. Hayo masomo ndio nimejikita zaidi na ndio maana faulu. Masomo kama arts na business mimi huwa siyafagilii sana. Njia ninayotumia kumsikiliza mwalimu nikiwa darasani ni kumwangalia jinsi anavyoongea, yani kuangalia lips zake, halafu na matendo yake anayofanya, na kuangalia jinsi ubaoni ulivyoandikwa. Anapokuwa anaelezea kitu huwa anamwangalia kwenye lips zake, jinsi lips zinavyotembea, halafu baada ya hapo naangalia vitendo vyake. Nategemea kuwa daktari mpasuaji. Hiyo ndio ndoto yangu na nadhani nitafanikiwa.
Nyumbani walikuwa wanalalamika sana Tito ana kiburi, sababu akishakupa mgongo hata ufanyeje hakusikii. Sasa siku moja tulikuwa tumekaa tunaangalia mpira, nikamuita. Katika ile hakunisikia, nikazima TV, akageuka. Sasa mimi kama mzazi nikajua kwamba kuna shida. Siku hiyo tukampeleka Magomeni pale kwa Dr. Ole, wakamfanyia vipimo. Tulifanya kila kipimo ambacho kilikuwa kinawezekana kwa Tito. Ikagundulika kwamba ana allergy nyingi sana mwilini, alafu na sikio lake moja lilikuwa halifanyi kazi, alafu moja jingine pia lilikuwa linafanya kazi kwa tabu. Sasa daktari kama daktari alitoa mapendekezo yake. Kwanza tafutiwe vifaa vya usikivu. Tulifanya hivyo, tukapata vifaa, lakini pamoja na kuwa na vifaa vile vya usikivu havijaweza kumsaidia kitu. Kwa hiyo tulichofanya, tuliendelea kutafuta ushauri kwa wataalamu, huku na yeye anaendelea na shule. Tito ni kijana ambaye anapenda sana masomo yake, na hata kama ada imepungua, ukimchelewesha mnaweza msiongee mpaka kile kipindi atakachoondoka nyumbani kwenda shule. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto hizo kwa Tito kwa kipindi chote hicho, lakini kama wazazi hatujakata tamaa. Tulimwambia sisi tutakusupport kwa kila hatua unayokwenda, tutakuwa nyuma yako. Kwa hiyo akishafika nyumbani anakuja na mahitaji yake. Baba, nahitaji hiki na hiki na hiki na hiki. Ukienda zaidi ukanunua zaidi ya nje ya yale mahitaji ambayo hahitaji, hayo mengine ni ya kwako. Atachukua kila anachokihitaji, ataenda nacho shule, vingine atakuachia hapo. Kwa hiyo ni lazima unapomhudumia Tito uwe makini sana, kwa sababu akikwambia hiki ni hicho, akishasema ni hiki ni hiki. Kwa mfano, kuna kipindi tumejaribu kumpeleka, tulienda Muhimbili pale, wakajaribu kumwangalia ili apate nini kinachoweza kumsaidia. Waligundua pia kweli masikio yake yote kwa sasa yanasikia, lakini kwa mbali sana. Sasa hafanyeje ili atoka hapo? Na daktari alipendezwa labda afanyiwe operation, lakini operation ya kumwekea vifaa kwa ndani ni ya ghali sana. Kwa tulipoongea na daktari katika kipindi kile, walijaribu kugusia wakasema zinahitajika zaidi ya milioni 75. Sasa sisi kama familia tukasema kama ni milioni 75 tutafanya chochote kumsaidia, lakini Tito alisema no, mwili wangu hautakaa uingie wembe. Sasa kwa mfano, mnasema mnaniwekea vifaa ndani ya mwili wangu, visipofanya kazi itakuwaje? Mtatenda mpasue mweke vingine? Hapana. Yeye kama yeye akasema, baba, mimi naomba ufanye unachoweza, hakikisha napata vitabu. Ukisha niwekea vitabu, mimi nitasoma, wewe unisapoti kwa vitabu. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo muda wote. Anaporudi shule tutajitahidi, hata kama uwezo haupo, tutafanya tuwezavyo kuhakikisha kwamba anaporudi, hata kama atachelewa wiki moja, wiki mbili, lakini aende na yale mahitaji yake muhimu. Lakini pili, Tito amekuwa na walimu wake. Tunawashukuru sana walimu wake, wamekuwa supportive baada ya kuelewa kwamba ana tatizo hili, wanamuunga mkono, wanamsaidia pamoja na wanafunzi wenzake ambao wamekuwa nao.
Hatuna sisi cha kusema labda tuna uwezo sana wa kusema sisi tumefanya nini. Hapana, zote tunamrudishia Mwenyezi Mungu, pamoja pia na kwa walimu wake na wanafunzi wake wote wanaokaa karibu na Tito, kwa sababu Tito kama Tito hawezi kwenda bila msaada wa walimu, bila msaada wa wanafunzi wenzake. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunajivuna kwa hilo. Tunapoona anafanya hivi, hii ni hatua moja kwenda anakokwenda. Sisi kama wazazi tutasema tu kwamba tuko nyuma yako pale utakapokwenda, popote utakapokwenda, sisi tutakusupport kwa 100%.